Giza Ndani ya Msitu Season 1 sehemu ya 7. Mtunzi wa simulizi hii ni Amani Kigoye na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka hapa studio za Simulizi Mix. Simulizi hii itakujia mwendelezo wake kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini kumbuka unaweza kuipata yote kabisa kupitia WhatsApp ya simu yako kwa kulipia shilingi 3000 tu. Tuma kwenda nambari yetu ya simu 0677 062 012 ili uweze kutumiwa simulizi yote inbox ya WhatsApp yako. Tuma kwenda nambari hiyo kisha tucheki WhatsApp tuweze kukutumia. Katika sehemu ya 6 tuliishia Captain Musa akiwa na wenzake watatu, yani Farida na Joshua waliweza, yani Sauda na Joshua waliweza kukamilisha misheni yao ya kwanza waliopewa na yule mzee, na ilikuwa ni kwenda kumkomboa kijana mmoja kutokea katika nchi ya Mali. Walifanikiwa kumkomboa na wakawa wanarudi wakiwa na kijana machachari mkali wa kuendesha magari, Bwana Emmanuel. Nini kiliendelea? Leo hii inaonekana tunaanzia katika nchi nyingine ambapo bila shaka walienda kutekeleza mission ya pili kati ya mission tatu walizopewa na yule mzee ili kuweza kuikomboa familia ya Captain Musa. Nini kiliendelea? Hii ni sehemu ya 7, Giza Ndani ya Msitu. Baada ya wiki mbili kupita, walionekana wakina Captain Musa wakiwa wanatoka ndani ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Khartoum, alimaarufu kama Khartoum International Airport, wakiwa hawana hata wasiwasi, kwa maana walikuwa washapewa ramani nzima ya ule mji na nani watakayekutana naye. Ilikuwa ni majira ya saa 8 za usiku, ilikuwa ni majira ya saa 8:30 mchana, na kijua kikiwa ni kikali na hali ya joto ikiwa imechachamaa. Ili joto tutaweza kusurvive kweli? Sauda aliuliza akiwa na lile begi lake mgongoni. Tutavumilia tu kwa sababu hata joto lipo na likiamwaga waga tunavumilia, Joshua alimjibu akiwa anasimama pembeni ya Captain Musa. Tunatakiwa kwenda Hotels Grand Vera Hotel, Captain Musa alizungumza akiwa anatazama ramani aliyopewa. Taxi, Sauda aliita huku akiwa anapunga mkono barabarani. Taxi ilikuja na kusimama mbele yao huku akionekana mzee mmoja wa Kiarabu lakini mwenye asili ya watu weusi. Assalamu alaikum, mzee aliwasalimia. Walaikum salam. Kapteni Musa na Sauda walijikuta wakiitikia, lakini macho ya yule mzee alikuwa yako kichwani mwa Sauda na haikufahamika kwa nini alikuwa akimtazama sana Sauda kichwani. Mnataka kuelekea wapi? Mzee aliuliza kwa lugha ya Kiarabu, lakini hakuna aliyeweza kuelewa na wakabaki wakitazamana. Can you speak English or Swahili? Joshua alimuuliza yule mzee kama anaweza kuongea Kiingereza au Kiswahili. English, mzee yule alijibu. English? Mzee na yeye akauliza kwa akiwa anawashangaa. Are you foreigners? Kwamba nyinyi ni wageni? Yeah, we come from Tanzania. Kwamba tunatokea Tanzania. Joshua alijibu kwa akiwa makini na yule mzee. Tanzania? Mzee aliuliza huku akijaribu kufikiria wapi ilipo hiyo nchi. Yes, Tanzania. Do you know anything about Tanzania? Akimaanisha ndiyo, Tanzania. Unajua chochote kuhusu Tanzania? Joshua aliendelea kufanya mahojiano na yule mzee dereva taxi. I don't know anything. This is my first time to hear that country, but is it a country or? Akimaanisha hapana, sijui chochote kile kuhusiana na ndio mara ya kwanza leo nasikia kuhusu hiyo nchi. Ni nchi au is a country located in East Africa where the highest mountain of Africa is found. Joshua aliendelea kumweleza yule mzee kwamba ndiyo ni nchi inayopatikana mashariki ya Afrika ambako mlima mrefu Afrika ndiko unakopatikana. You mean Kilimanjaro Mountain? Akiuliza yule mzee kwamba unamaanisha Kilimanjaro? Yes, Kilimanjaro Mountain. Not Kenya? No, Kilimanjaro Mountain is found in Tanzania, at Kilimanjaro region, northern part of Tanzania. Mzee alimuuliza sio Kenya? Joshua akamjibu hapana. Kilimanjaro inapatikana Tanzania katika mkoa wa Kilimanjaro na ipo kaskazini mwa Tanzania. That's a very wonderful story which I never knew before. Now I understand something here. Do you mean Tanganyika, the land of Mwalimu Nyerere? Yule mzee alijikuta anajikumbusha mwenyewe akimaanisha ya ni story nzuri ya kufurahisha na sikuwahi kujua kabla. Sasa nimeanza kuelewa. Hapa unamaanisha Tanganyika, ardhi ya Mwalimu Nyerere? Yule mzee Alijikuta akijikumbusha mwenyewe. Yes, of course. Joshua alichokifanya ni kupigia mstari tu ya kwamba ndio, bila shaka. Welcome Sudan. This is Khartoum City. Mzee aliwakaribisha Sudan na akiwaambia kwamba lile ni jiji la Khartoum. Thank you. And we need to go Holiday Grand Villa Hotel. Joshua alimweleza yule mzee wapi wanapotaka kwenda. Oh, let's go. I'll take you up there for $20. Akimaanisha sawa, twendeni, nitawapeleka pale kwa dola 20. Mzee alitaja bei akiwa anashuka ndani ya gari yake. Don't worry, don't worry about money. Joshua alijinadi huku akiwageukia wenzake na kuwataka waingie ndani ya gari. Hiyo ndo nchi ya Sudani na huo ulikuwa ni mji mkuu wa Sudan uitao Khartoum. Nadhani ukishasikia jina la Khartoum unaanza kupata picha gani kichwani mwako? Ni jiji linaloongoza kwa joto katika bara la Afrika. Hata mimi nilianza kujua mji huo kupitia vyombo vya habari, achana na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mimi nilikuwa napenda sana kuangalia taarifa ya habari, lakini kwenye utabiri wa hali ya hewa kila siku kwenye mji ama miji iliyokuwa ikiongoza kwa joto kali, basi jiji la Khartoum haliwezi kukosa. Jiji hili la Khartoum bwana, kama ulikuwa hujui, lina jina lake la utani ama watoto wa mjini wenyewe wanasemaga nickname ama AKA, na jina hilo linafahamika kama Triangular Capital. Jiji hili kama nilivyoeleza awali linapatikana katika nchi ya Sudan na lina sifa ya kuwa jiji kubwa barani Afrika. Ukitaja yale majiji makubwa yanayopatikana katika bara la Afrika, basi jiji hili la Khartoum linashika nafasi ya sita. Lakini ni jiji la pili kwa ukubwa kwa majiji yanayopatikana kaskazini mwa Afrika na pia ni jiji la nne kwa ukubwa katika Umoja wa Nchi za Kiarabu. My name is Muhammad Ali and I know Swahili. Yule mzee aliamua kujitambulisha huku akiwa anaendelea kuendesha gari yake. Kabla hawajamjibu yule mzee, kwanza wote waliangaliana na kukonyezana. Tumefurahi kufahamu mzee, Joshua alizungumza huku akiwa na tabasamu. Unajua, nilibaki nikimshangaa huyo msichana kwa jinsi alivyovaa. Nikajua ni mwenyeji wa hapa, kumbe mgeni. Kwa hiyo ana muonekano wa wasichana wa hapa? Joshua aliuliza. Hapana, sema alivyovaa na jinsi kichwa chake alivyokiacha wazi, huku waga watoe huduma kwa mwanamke ambaye hajafunika kichwa chake. Mzee alizungumza huku akiwa anakunja kona na kuianza barabara moja iliyoandikwa kwenye kibao ya kwamba ni barabara ya Abeid Katin. Oh, kumbe, Joshua aliuliza huku akiwa anamgeukia Sauda aliyekuwa anatoa mtandio na kuanza kujifunga shungi ili kusudi afiche nywele zake. Waliambambana ile barabara mpaka mwisho walipokuwa wanaimaliza na kukutana kibao cha chuo kikuu kilichosomeka International University of Africa. Wakaachana na ile barabara kisha wakaanza kupita kando kando ya barabara iliyokuwa ikipatikana pembezoni mwa mto Nile. This is Nile Street. Mzee aliwafahamisha wateja wake kwamba huu ndo mtaa wa Nile. Good. Captain Musa alizungumza akiwa anauangalia ule mtaa uliokuwa unapatikana katikati ya jiji la Khartoum. Breki za gari zikaishia mbele ya hoteli ambayo walihitaji kuletwa akina Captain Musa, na hawakutaka hata kupoteza muda, wakaanza kushusha mizigo yao na kisha wakampatia pesa zake yule mzee. Shukran and welcome again, aliwashukuru yule mzee huku akiwa anamsaidia Sauda kushusha begi lake. Mzee alipomaliza kuwashusha mizigo yao akarudi ndani ya gari yake kisha akaondoka zake. Wow, nimependa sana hii miti jinsi ilivyopandwa kwa mistari. Sauda aliongea akiwa anaishangaa ile miti iliyokuwa imepandwa mbele ya ile hoteli. Saa hizi huwezi kufaidi vizuri, ngoja usiku bwana, inaonyesha usiku wako unapendeza sana maeneo haya. Joshua aliongea akiwa analiweka begi lake mgongoni na kumfuata Captain Musa nyuma yake wakiwa wanaingia ndani ya hoteli. Hai, Captain Musa alimsalimia mrembo mmoja wa Kiarabu aliyekuwa akitabasamu huku akiitikia salamu ya Captain Musa. We need a room for 2 days. Captain Musa alizungumza akiwa anachunguza kila kona ile hoteli akimwambia tunahitaji chumba kwa siku 2. Okay, wait. Yule mrembo wa Kiarabu alizungumza akimwambia subiri na kuanza kucheza kwenye kompyuta yake huku akitabasamu. For you only? Yule dada aliuliza kwamba kwa ajili yako tu? No, 2 rooms, one for me and my girlfriend here and another for my brother-in-law there. Captain Musa alizungumza huku akimkonyeza Sauda na alisema ya kwamba nahitaji vyumba viwili, cha kwanza kwa ajili yangu na mpenzi wangu hapa na cha pili kwa ajili ya shemeji yangu yule pale. Okay, take this.
Yule dada alimkabidhi kadi maalum ya kufungulia milango na baadhi ya kitabu kimoja ambacho Captain Musa hakujua kilikuwa kina nini ndani yake. Captain Musa alipokea kile kitu kisha akamgeukia Joshua na kumkabidhi ile kadi moja ya kufungulia mlango na kulipia gharama za ile hoteli. Watu walikuwa wana pesa na walikuwa wana uwezo wa kwenda nchi yoyote, kwa maana mzee Adhimu aliamua kusimamia show na alikuwa ana pesa za kumwaga. Kabla Captain Musa hajaondoka kwenda kwenye lifti, alidakwa mkono na yule dada wa Kiarabu aliyekuwa anahudumia. Naitwa Radhia Adhim. Nenda kasome hicho kitabu, alafu kuna namba mwishoni utanipigia. Yule dada aliongea kwa lugha ya Kiswahili, tena Kiswahili fasaha kilichonyooka. Kwa utambulisho tu aliofanya yule dada uliweza kumfanya Captain Musa agundue alikuwa ni binti wa mzee Adhimu na alikuwa sio Mwarabu kama alivyokuwa anadhania mwanzo, bali alikuwa ana asili ya Kihindi. Sasa swali linakuja, alifikaje Khartoum na kwa nini yuko pale? Watu wakakwea lift na kisha wakaanza kuelekea juu huku akiwa anasindikizwa na wahudumu wengine wawili wa kiume. Baada ya lift kufika ghorofa ya tatu ilisimama na kufunguka. Kisha wale wahudumu wakatangulia kutoka huku wakiwa na mizigo ya kina Captain Musa. Wakafikishwa kwenye chumba cha kwanza ambacho alitakiwa kuingia Joshua. Joshua na yeye akatoa ile kadi kisha akaufungua mlango na mhudumu mmoja akaingia na begi lake. Wakafika chumba kinachofuata ambacho ndicho chumba anachotakiwa kuingia Captain Musa na Sauda. Mhudumu wao na yeye akatangulia akiwa na mabegi yao. Walipoingia ndani, yule mhudumu aliatua chini ile mabegi kisha akatoka nje na kuacha kina Sauda akitazamana. Kuna ishara yote uliyopata mpaka sasa? Sauda alimuuliza Captain Musa. Nadhani itakuwa ni hiki kitabu, Musa alijibu akikaa kwenye sofa huku akikiweka kile kitabu mezani. Ile anakitupia tu mezani, Sauda aliweza kuona picha kubwa ya msikiti kwenye kava la kile kitabu. Sauda alichukua kile kitabu na kuanza kuiangalia ile picha na alionekana machoni ya kwamba alikuwa amevutiwa sana na ile picha. Hatimia Mosque. Alijikuta Sauda akitamka maneno hayo yaliyokuwa yameandikwa chini ya ile picha kubwa ya msikiti. Hatimia? Captain Musa aliuliza kwa mshangao. Nadhani hapa ndipo tulipohitajika kwenda kufanya hii mission. Bila shaka, hebu leta hiyo kitabu. Captain Musa alipochukua kile kitabu alianza kuangalia kwa umakini na kukagua kila ukurasa. Alianza kuona baadhi ya maandishi yaliyoandikwa kwa mkono. Lete peni na karatasi, alimwamrisha Sauda. Bila kuchelewa, Sauda akasogeza kalamu na karatasi mbele ya Captain Musa. Haraka haraka Captain Musa akaanza kunakili baadhi ya maneno kwenye ile karatasi, na alipomaliza mwishoni kabisa akaandika na namba za simu alizozikuta katika ukurasa wa mwisho wa kile kitabu. Umegundua nini? Sauda aliuliza. Mtu tunayetakiwa kumchukua yuko katika jiji la Kasara na tutamkuta kwenye huu msikiti unaoitwa Khatimia. Captain Musa aliongea akiwa anachomeka kile kitabu kwenye lile begi lake. Franklin. Captain Musa alitaja hilo jina huku akiwa anaenda kusimama dirishani. Franklin, huyu jamaa nishawahi kumsikia habari zake. Mtu mmoja mtaalamu sana wa kucheza na kompyuta na ana uwezo mkubwa sana wa kupambana katika uwanja wa vita. Sauda alizidi kumchambua huyo mtu aliyeitwa kwa jina la Franklin. Basi huyo ndo anayetakiwa kwenda kumchukua. Captain Musa aliongea huku akichukua simu ya mezani na kuanza kubofya zile namba alizonakili kutoka kwenye kile kitabu. Yes, hello. Captain Musa alizungumza baada ya mtu wa upande wa pili kupokea ile simu. Usiku wa leo tukutane Nile Street. Usiku wa leo tukutane Nile Street kwa mazungumzo kamili sambamba na maelekezo ya mission nzima. Ilisikika sauti ya yule mdada alijitambulisha kama Radhia. Simu ikakatwa na Captain Musa akaiweka ile simu mara pake, kisha akampa taarifa Sauda ya kwamba usiku anatakiwa kukutana na dada aliyewapa kitabu. Sehemu gani? Sauda aliuliza. Nadhani sio mbali kutoka hapa, kwa maana kibao kilichoandikwa Nile Street hakiko mbali na hapa. Nadhani sio mbali kutoka hapa, kwa maana kibao kilichoandikwa Nile Street hakiko mbali na hapa tulipo. Captain Musa aliongea akiwa anachoma bastola zake mbili na kuzijaza risasi. Za nini sasa hizo? Kwa ulinzi, maana nishaanza kuona hali ya hatari katika huu mji. Captain Musa alizungumza akiwa anaziweka zile bastola mezani. Mara akaingia Joshua kupitia mlango wa dharura uliokuwa unatenganisha chumba chake na chumba alichofikia kina Sauda. Tuwe makini, maana naona kama ulinzi unazidi kuimarishwa kwenye hii hoteli. Joshua alizungumza akiwa na koki bastola zake na kuzipachika kiunoni. Saa 2 usiku tunataka kukutana na Radhia. Captain Musa alimpa taarifa Joshua.
Kuna ulazima wa kwenda wote? Joshua aliuliza. Hakuna ulazima, Sauda alidakia. Kwa ajili ya usalama wetu haitakiwi twende wote. Captain, unaweza ukaenda na sisi tutakuwa sehemu maalum kwa ajili ya kukulinda. Sauda alitoa mawazo. Wazo zuri, lakini sasa tutajua ni eneo gani tunalotakiwa kwenda? Kapteni Musa aliuliza. Lisikupe shaka hilo. Sauda alizungumza akiwa anafungua begi lake kisha akatoa nguo zake zenye asili ya Kiarabu. Haraka haraka alizivaa zile nguo na kuwa kama mwanamke wa Kiarabu. Kisha na yeye akachukua bastola zake ndogo kisha akazichomeka kwenye suruali yake ya ndani na kisha akawatazama wenzake na kutaka kuondoka. Subiri kwanza, Kapteni Musa alimzuia Sauda. Kuna kitu hakiko sawa kwani? Sauda aliuliza. Unataka kufanya nini? Kapteni Musa alimuuliza Sauda. Nahitaji kukagua maeneo ya huo mtaa ili na mimi nijue nitakaa wapi na nitaweka alama wapi nyie pa kukaa. Ila hakumaliza lile neno alilotaka kuliongea, bali alikwenda kumnong'oneza sikioni Kapteni Musa, na alipomaliza kufanya hivyo alimgeukia Joshua kisha akamkonyeza na kufungua mlango kisha akaishia zake. Unanipata? Sauda aliuliza akiwa anashuka kwenye lifti huku akipita mapokezi na kumtazama Radhia usoni. Wakati wanatazamana usoni, Sauda alimuonyesha Radhia kitambaa chenye rangi nyekundu kisha akageuza upande wa pili wenye rangi nyeusi na kutoka zake nje. Ndiyo, tunakupata, ila kuwa makini maana naona askari wamezagaa kila kona, Kapteni Musa aliongea. Usijali kuhusu watu, Sauda aliongea akiwa amesimama nje ya hoteli huku akijaribu kutafakari ni wapi pa kuelekea. Sorry, may I ask you a question? Sauda alimuuliza kaka mmoja kwamba samahani, naweza kuuliza swali, aliyekuwa anakatiza mbele yake. Cha ajabu yule kaka akaongea Kiarabu kilichomfanya Sauda asijue alikuwa anaongea kitu gani. Sauda akaachana naye kisha akaanza kupiga hatua kukitafuta kibao kilichokuwa kimeandikwa Nile Street. Lakini kabla hajapiga hatua nyingi akaona askari wakianza kumzengea zengea. Wamenishtukia hawa watu, Sauda aliongea akiwa na hema juu juu. Kwa makini na usiruhusu ukague, Kapteni Musa aliongea huku upande wa pili akimpa ishara Joshua, ishara ya kwenda nje kumsaidia mwenzao. Joshua hakutaka hata kusubiria ile ishara ya Kapteni Musa imalizike, yeye akachomoka haraka, na jinsi alivyo Joshua, yeye huwaga anapenda sana vita na huwaga hadi akili na mruka suala la vita linapomjia mbele yake. Joshua anakuja sasa hivi, Kapteni Musa alimtaarifu Sauda. Sawa kapteni, Sauda aliitikia huku akisimama mbele ya wale askari. Assalamu alaikum, askari mmoja alisalimia. Wa alaikum salam, Sauda aliitikia kwa kujiamini, na ukichanganya jinsi alivyovaa unaweza sema ni mwanamke wa Kisudani, kumbe ni mwanamke wa Kinyamwezi tokea Tabora ndani ndani huko wilaya ya Kaliua katika kata ya Kazoroho karibia na kijiji cha Himalamihayo. Unakwenda wapi? Yule askari alimuuliza Sauda kwa lugha ya Kiarabu. Sauda hakuelewa chochote zaidi ya kukaa kimya. Can you speak English? Sauda aliuliza. What? Askari aliuliza kwa mshangao. Yes, I'm not Sudanese. Akimaanisha mimi sio Msudani. Which country are you come from? Unatoka nchi gani? Tanzania. Can you speak Swahili? Yule askari alimuuliza Sauda. Yes, I can. Passport yako iko wapi? Askari alimuuliza Sauda. Hii hapa. Sauda aliongea akiwa anamkabidhi yule askari passport yake. Askari alichukua ile passport ya Sauda kisha akaanza kuikagua kwa umakini, na baada ya kujiridhisha akamrudishia na kumtazama usoni. Kwa kuwa alikuwa amevaa kininja, basi alionekana macho tu. Unaenda wapi? Alimuuliza kwa lugha ya Kiswahili. Nahitaji kwenda Nile Street. Oh, kumbe. Nyosha hii barabara hadi mwisho, utafika kwenye kile kibao pale upande wa kushoto kwako ndiko ndo mtaa wenyewe huo, yule askari alimuelezea Sauda. Asante, Sauda aliitikia kisha akaachana na wale askari. Tayari nimeshamalizana nao, Sauda aliongea kwa kishusha pumzi kubwa. Okay, sawa, ila Joshua atakuwa nyuma yako, Kapteni Musa alizungumza akiwa na yeye anashusha pumzi ndefu kuashiria alikuwa akihofia sana lile tukio. Sauda alifanikiwa kufika katika ule mtaa aliokuwa anautaka na alifanya ukaguzi wake huku akilinganisha na chumba walichofikia wao na eneo watakalotakiwa kukaa kina Kapteni Musa usiku. Akaangalia kwa umakini kisha akapima na usawa wa ile hoteli, kisha akachukua kitambaa chekundu na kukaa nacho kwenye kiti kilichotengenezwa kwa zege. Akakipaka gundi kile kitambaa kisha akakibandika kwenye kile kiti na kutulia huku akijifanya anashangaa mandhari ya eneo lile.
Alikaa takriban dakika 15 kisha akaja Joshua na kukaa pembeni yake. Kunavutia sana ise. Joshua alianzisha mazungumzo. Ya, kama ulivyosema, na ikifika usiku ile eneo uzuri wake unaongezeka zaidi. Sauda aliongea na macho yake akiwa kwenye mto Nile. Tuondoke, Joshua aliongea akiwa ananyuka. Hatimaye waliondoka huku Sauda akiwa ameshaweka alama aliyokusudia. Walirejea hadi kwenye chumba chao na kisha Sauda akaanza kuvua yale mavazi yake ya Kiislamu. Du, kwa hili joto alafu navaa hivi, unaweza ukaiva ndani kwa ndani aisee. Sauda aliongea akiwa anayatupa yale mavazi chini. Lakini ndo stara kwa wanawake wa Kiislamu, Kapteni Musa aliongea huku akiwa anachungulia dirishani. Sauda akaanza kutoa silaha yake ya kutungulia watu akiwa masafa marefu. Alianza kuiunganisha kisha akamtaka Kapteni Musa ampishe pale dirishani. Unataka kufanya nini sasa? Joshua akauliza. Nataka kuweka vipimo vyangu, alimjibu akiwa anaitegesha ile bunduki na kuanza kupima vipimo vyake. Hapa sawa sasa, Sauda aliongea huku akitoa ile bunduki dirishani. Usiku uliwasili na Kapteni Musa akiwa na Radhia walionekana wakirandalanda kwenye ule mtaa wa Nile. Kile ndio kisiwa cha Tuti, na mara nyingi kile waga kina watu wengi nyakati za jioni. Alisikika Radhia akimwelekeza Kapteni Musa mahara kunapopatikana kisiwa cha Tuti. Kwa hiyo kwa nini iwe jioni tu? Kwa sababu ndo sehemu pekee ambazo macho ya jua huonekana vizuri na kuvutia machoni mwa watu na huleta mandhari mazuri. Radhia aliendelea kudadavua mambo huku akitembea hatua ndogo ndogo. Cha kushangaza katika jiji la Khartoum, sana sana katika huu mtaa wa Naili, watu wengi huonekana majira ya usiku mpaka kufikia kuleta msongamano mkubwa. Magari changanya na wale watu, basi kuna kuwa na msongamano sambamba na foleni kubwa katika mtaa. Na nyakati za usiku kulikuwa kuna migahawa mingi iliyokuwa ikiuza chai na kahawa za asili, na wauzaji wengi walikuwa ni wanawake wa Kisudani katika ile migahawa. Hawa ni wanawake wanaotoka kwenye familia za kimaskini na wanafanya biashara hapa kwa ajili ya kusaidia familia zao. Radhia aliendelea kumpatia maelekezo Kapteni Musa. Una muda gani huku? Kapteni Musa alimuuliza Radhia, kwa maana alionekana kujua vitu vingi. Na miaka kama miwili hivi, na baba yangu alinileta huku kwa ajili ya kazi maalum ambayo tunakwenda kuikamilisha kesho. Nilikuja sambamba na Franklin. Radhia aliongea huku akimpa ishara mama mmoja awalete kahawa. Walifika hadi mara alipoweka alama Sauda, lakini hawakukaa kwenye kile kiti. Walikwenda kukaa kiti cha pili yake, na hiyo ndo maana ya kile kitambaa chekundu na cheusi. Yaani nyekundu ni alama atakayoweka, lakini hawataki kukaa hapo, wakae kiti kinachofuata ambacho kiliwakilishwa na kitambaa cheusi, akimaanisha hakitakuwa na kitu. Hapo hapo mko sahihi, ilisikika sauti ya Sauda ikimweleza Kapteni Musa. Okay, poa, kazi kwako sasa. Kapteni Musa alimjibu Sauda huku akipokea kikombe cha kahawa kutoka mama mmoja wa Kisudani na kukiweka pembeni. Kesho tunataka kwenda sehemu moja wanapaita Alwaham Mall. Kuna magari mengi sana pale na tutaenda ukodi mojawapo kwa ajili ya kuelekea Kasara. Radhia aliongea akiwa anakata funda moja la kahawa. Magari yao unayaamini? Kapteni Musa alimuuliza Radhia. Kuna watu walionekana wanafuatilia muda mrefu, Sauda alisikia akimtaarifu Kapteni Musa. Joshua, cheza nao. Kapteni Musa alimpa amri Joshua aliyekuwa amekaa kiti cha tano kutoka walipokuwa wamekaa kina Musa. Sawa mkuu, Joshua alijibu akiwa ananyuka. Upande wako wa kulia ndiko waliko hao watu, Sauda alimwelekeza Joshua. Nishawaona, alimjibu Sauda. Wakati Joshua akiwafuata wale waliokuwa wameonekana na Sauda, huko nako kwenye kile kiti kilichokuwa kimewekwa alama na Sauda, wakaja kukaa wanawake wawili waliokuwa wamevalia Kiislamu kama alipovaa Sauda mara ya kwanza. Kuweni makini na wawili waliokaa pembeni yenu, Sauda akatoa tahadhari kwa wenzake. Kabla hata hajamaliza kauli yake, wale wanawake wakajifunua nguo zao na kusimama mbele ya kina Musa na kuwaonesha bastora. Kumbe hawakuwa wanawake bwana, walikuwa ni wanaume walioamua kujificha kwa kutumia yale mavazi. Stand up. Jamaa mmoja alionekana ni mzungu aliongea kwa jazba. Wait. Ilisikika sauti ya Sauda ikimkataza Kapteni Musa kusimama. Aliposikia hivyo tu, Kapteni Musa akamkamata Radhia mkono na kumzuia asisimame, kwa maana alijua kinachofuata nini. Ile anamrudisha tu chini Radhia, mara yule mzungu akatandikwa risasi ya kichwa.
na mwenzake akiwa anashangaa nini kimemtokea. Mara na yeye akarambwa ya kichwa na wote wakaanguka chini. Ondokeni haraka mara hapo, wako wengi sana. Sauda aliwaeleza wenzake huku akitafuta eneo lingine la kulenga vizuri. Huku nako Joshua akawa ameshamaliza wale aliokwenda kuwashughulikia. Halisha kwa mbaya na hawa jamaa inaelekea washajua ujio wetu, maana wametanda kila mahali. Joshua aliongea huku akiwafuata akina Musa nyuma yao. Inatubidi tuondoke usiku huu huu, Radhia aliongea huku akiwataka wapitie njia za panya alizokuwa anazijua yeye. Wakaanza kukatisha vichochoro huku wakiwaacha wale jamaa zao wakihangaika kutafuta kila kona. Ile wanataka kutokea mtaa unaofuata, mara akutana na mtu akiangushwa baada ya kupigwa risasi za shingo na Sauda aliyekuwa yuko makini kuwalinda wenzake. Mwambieni achukue kila kitu atokee mlango wa nyuma, Radhia aliongea akiwa anaenda kufungua geti la dharura la ile hoteli. Chukua kila kitu tokee mlango wa nyuma, utatukuta huku, Kapteni Musa alimpa maelekezo Sauda. Sawa mkuu, Sauda alijibu kwa kukusanya mabegi ya wenzake na kuanza kutoka nayo nje. Ilikuwa sio kazi rahisi kwa maana alikuwa amebeba mabegi matatu huku akiwa na ile bunduki yake begani na mkono mmoja akiwa amekamata bastola yake ndogo kwa ajili ya kujilinda. Akatoka chumbani kisha akaenda hadi usawa dirishani na kufungua, kisha akachungulia na kama anaweza kupata msaada. Akafanikiwa kuwaona wenzake wakihangaika kufungua mlango wa gari. Joshua, angalia juu na udake mabegi, Sauda alimwelekeza Joshua alionekana kukaa usawa wake. Joshua alipoangalia juu kweli akamwona Sauda akirusha mabegi. Hakuwa na budi zaidi ya kuyadaka yale mabegi, huku Sauda na yeye akaona jamaa wameshamuona, akawafyatulia risasi za haja wakaenda chini. Kisha na yeye mwenyewe akapiga hatua tatu mbele kama kurudi ndani, kisha akasimama na kugeuka nyuma. Unaenda wapi sasa? Joshua akamuuliza Sauda. Nakuja sasa hivi, Sauda alimjibu Joshua na kuanza kukimbia kwenda dirishani kujirusha. Mzima mzima Sauda alichomoka dirishani kisha akaenda kutua kwenye tenki la maji, akajibamiza, kisha akaenda kutua nyuma ile gari waliopanda wenzake. Ilikuwa ni gari aina ya Nissan Patrol iliyokuwa ina bodi nyuma. Tuondoke, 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 Joshua alimpigia kelele Radhia ili aliondoe gari. Gari ikachomoka nzima nzima, huku Sauda kule nyuma akiendelea kufyatua risasi na yeye akikwepa risasi zilizokuwa zikimjia kwa kasi. Watu wakawaacha wale maadui zao wakiwa wanashangaa na wasijue wamewakosa kosa vipi. We supposed to go Kasara, mzungu mmoja aliongea akiwa amekunja sura na silaha yake ikiwa mkononi. Saa zima ilikatika wakiwa bado wako barabarani kuelekea katika jiji la Kasara lililokuwa linapatikana mashariki mwa mji wa Khartoum. Wamejuaje kama sisi tuko Sudan? Kapteni Musa aliuliza huku akiwa anamtazama Radhia aliyekuwa yuko busy na usukani wake. Wana mtandao mkubwa sana wale watu, Radhia alimjibu. Ina maana sisi tutakuwa tumekubali kufanya kazi ambayo ni tofauti na ile tukubaliana? Kapteni Musa aliendelea kumuuliza Radhia. Ili misheni zenu zifanikiwe, ilikuwa ni lazima nyie mfanye hizi misheni tatu mnazozifanya sasa, Radhia alijibu huku akiwa anatabasamu na kumkata jicho la kiaina Kapteni Musa. Kapteni Musa akabaki kutazamana na Joshua na kujikuta wakiwa wamekubali kazi ambayo ina kazi ndani yake. Wakati wao wakiwa bado wanatazamana, mara Sauda na yeye akawa anafungua mlango na kuingia ndani ya gari kutokea nyuma, huku gari ikiwa kwenye mwendo kasi. Inaelekea watu kuna kitu wamehisi tumekuja kuchukua. Inaelekea watu kuna kitu wamehisi tumekuja kuchukua, Sauda aliuliza akiwa anageukia. Sauda alijiuliza akiwa analikagua bega lake aliloangukia wakati alipojirusha dirishani. Kuna silaha ambazo tunaenda kuzichukua katika jiji la Kasara, na hizo silaha watu walikuwa wakizihitaji kwa muda mrefu sana, lakini tulifanikiwa kuwazidi ujanja na kuzinunua sisi. Sasa wao hawataki tuondoke nazo na wanazitaka kwa hali na mali, Radhia alizungumza kwa umakini mkubwa. Ina maana hizo silaha sisi ndio tunakwenda kuzichukua kwa misingi ipi? Joshua akauliza. Kwa sababu ya mission zinazokwenda kuzifanya baada ya hii, Radhia aliendelea kuwafunulia. Lakini hii itakuwa nje ya makubaliano yetu. Lakini hii itakuwa nje ya makubaliano yetu, Kapteni Musa alihoji huku akiwa anakaa vizuri. Unahitaji usalama wa familia yako Kapteni? Na mjue kabisa nyie mshakufa. Lile swala liliwafanya kina Musa watulie na wakabaki wakitazamana. Baada ya kutembea usiku kucha, hatimaye walianza kukaribishwa kwa joto kali na hali ya jangwa ikiongezeka.
Sasa walikuwa wakilianza jiji la Kasara, lilikuwa ni jiji lililokuwa jangwani. Du, ina maana huku kuna watu wanaishi? Sauda aliuliza akiwa anashangaa ile hali ya jangwa na lile joto kali. Ya, tena maisha yakiendelea kama ilivyokuwa Dar es Salaam Tanzania. Radhia alijibu akizidi kuchochea mwendo wa gari. Tuachane na kina Musa, tuje tumwangalie huyo mtu waliyetakiwa kuja kumchukua, na ndiye mtu aliyesemekana mwenye hizo silaha wanazotakiwa kuondoka nazo. Alionekana Franklin akiwa na haha huku na huku kuseti silaha zake, kwa maana alikuwa ameshaanza kupata ishara mbaya kutoka kwenye mitambo yake aliyoitegesha kwa kutumia kompyuta zake. Hawa washenzi watafika saa ngapi? Hawa washenzi watafika saa ngapi? Franklin alijiuliza huku akiwa na koki bunduki yake yenye kutumia risasi za mkanda. Hapa wakianza kufika wapuuzi, kazi itakuwa ngumu sana kuondoka na huo mzigo. Franklin aliongea huku akijaribu kupima shabaha yake. Wakati akiendelea kujiandaa, mara akaanza kusikia sauti za magari zikiwasili eneo alilopo. Aliongea huku akihamishia uelekeo wa silaha yake baada ya kuona gari takriban 5 zikija alipo. Hakutaka hata kuuliza, mwanaume akaanza kusema nao kwa kumiminia risasi. Jamaa wakaona baraa, ikabidi wapaki gari zao pembeni kisha wakaanza kushuka huku na Jamaa wakaona balaa, ikawabidi wapaki gari zao pembeni kisha wakaanza kushuka huku wakijibu mapigo kwa kutupiana risasi. Nadhani hamnijui je. Franklin aliongea akibonyeza batani moja kwenye kompyuta yake. Pale pale vitu kama mabati yakaanza kujifyatua kutokea ardhini huku vumbi zito likianza kutimka hewani. Semeni na hilo vumbi sasa. Franklin aliongea huku akiwa anahama eneo huku silaha yake ikionekana kumzidi nguvu, lakini mwanaume alikomaa nayo. Ile vumbi linatulia tu, mwanaume akawa haonekani na wale jamaa wakabaki wanashangaa wasijue ni wapi alipoelekea. Go, go, go find him. Yule mzee alionekana kuwaongoza wale jamaa alianza kufokea wenzake. Si wakajichanganya kukimbia ovyo ovyo, wakajikuta wakisema na risasi zilizoangusha jamaa kadhaa. Ile wanakuja kushtuka jamaa alipo, wakawa wameshachelewa, kwani Franklin alibofya tena batani ya kompyuta yake aliyokuwa amebeba kwenye begi lake kilichokuwa kifuani mwake. Ile anabofya tu, kitu kikajibu upande wa pili. Pale alipokuwa ametoka mara ya kwanza, pakaripuka na kuua baadhi ya wale wazungu. Uhu! Mtajuta kunifahamu. Franklin alichekelea huku akiendelea kumimina risasi. Huyo ndo Franklin bwana. Nini kiliendelea? Je, walifanikisha mission hii ambayo wanataka kuifanikisha katika nchi hiyo ya Sudan? Majibu yanapatikana katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri, Giza Ndani ya Msitu. Mtunzi ni Amani Kigoye, msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka hapa Simulizi Mix, na tutaendelea katika sehemu ya 8. Usikose.